My name is Ray. Nimekuja hapa kuona my ex Grace ndo tuongee about breakup yetu. Tuli break up juu ali have abortion, juu parents hawakuwa wana allow tukue pamoja naye, and ndo nione if tunaweza rudiana.
Okay, so my name is Grace. Nimeitwa hapa na ex wangu, that's Frey. Sababu ya kuniita hapa sijui, so I'm just waiting nisikie tu vile nataka kusema.
Hi, uko poa?
Hi, niko poa. Si hata ukiniangalia hivi unaona niko poa for real.
No, uko poa, you're still beautiful.
Thank you.
So nilikuwa nataka tuongee leo. That's why nikakuita ukuje to meet, to solve zile issues zenye tumekuwa nazo. I kinda feel like kuna vitu mingi hatujaongea about.
Are you sure umeniita hapa? Yaani umenikalisha chini hapo uniambie issue gani for real? Issue gani?
Okay, like kuna vitu mingi zili happen and we didn't even like get time to talk about all of that.
Hata ingetoka wapi hiyo time? Unaona kama tungepata hiyo time? Si ulikuwa busy kila time na hata ni vitu zenye hazina maana zenye ulikuwa unafanya. Kila time ni hakuna time yenye wewe unani understand, hata nikikwambia nini hakuna kitu unanielewa.
Okay, najua nilikuwa busy but angalia nilikuwa nafanya kazi.
Alafu nasema issue.
I have to work. Siwezi hata kama tuko in a relationship, tuko na some other things unajua tunahitaji kufanya.
Ah.
Tuko na bills za kulipa and all that. So siwezi kuwa na kupea time 24 hours. But nilikuwa na try at least ile time nilikuwa available, nilikuwa nakuja kukuona.
Kazi gani? Kazi gani ndio unaongea kuhusu?
Si yenye nilikuwa nafanya that time.
Ah.
Yeah.
Kazi yenye hata haiwezi leta chakula kwa nyumba? Hiyo ndio kazi yenye unataka kuanza kusema hapa?
It's because nilikuwa na bills mingi zangu za nyumbani, my siblings, nilikuwa na cater for all that.
Ah, uko na watu wenu. Sasa unasahau hadi unakuanga na girlfriend mahali. Yaani unasahau uko na mtu mahali mwenye unafaa kuletea chakula, mwenye unafaa kubuyia mavazi, unafaa kunifanyia kila kitu. Ulikuwa una expect mimi ninatoka hapo naenda kwa mamangu namwambia nataka pesa, alafu uko hapo unaenda kuringia wasee uko nje. Eh, niko na for real, are you for real?
But you never asked for any of that nikakataa kufanya.
Oh, lazima nikuitishe.
But ungeuliza tu.
Lazima nikuitishe, lazima nikuje kwako nikuambie babe, nataka pesa ya nywele, nataka pesa ya kiatu. For real?
Okay, but unajua that's not the only thing yenye tulikuwa tuongea about. Like, ulifanya a lot of things yenye mpaka hukunipea any kind of explanation and I need that explanation from you.
For example, niambie, si unataka explanation, nitakupatia tu sahi. Unataka majibu, nitakupatia kila kitu sahi.
The abortion.
Lazima uongee kuhusu kila time, lazima kila time tukipatana lazima kwani mimi ndo wa kwanza? Mimi ndo wa kwanza kuabort?
Okay, angalia,
Wasee wangapi umepata huko nje wenye wanatoa watoto?
ni wengi and you're different.
Thank you. Ni wengi.
Okay, I'm not dating all those other girls wenye koko wamefanya abortion. It's you that I was dating. That's why wewe ndo nataka unipe that explanation. Mbona ufanye hivyo? Sikukataa responsibility zangu. Even though your mom was against that, but at least you would have. Decisions zingine ni zako kumake, not your parents or your friends or anyone else.
Decision yangu, si ndio? Ulikuwa unataka tupate mtoto, alafu huyo mtoto tumpeleke kwa hiyo nyumba yako yenye uliona mwanaume mgani hata kama unaanza maisha yako, si hata afadhali unanunua kitanda unaweka hapo. So nichukue mtoto nikuje nimlalishe hapo kwa mattress hapo chini, utafurahia, si ndio?
So uliona kuua ndo ilikuwa simple kuliko kulea?
So ulikuwa unataka nifanye nini? Nichukue mtoto nikuletee ule ama nichukue mtoto nipeleke mamangu akalee? Ulikuwa unataka nido?
Ulikuwa uweke, sikukataa responsibility zangu na hazikunishinda. Ungekaa na ball, ungepata mtoto and then tungefigure a way out or something.
Hakuna vile naweza kaa na ball nani. For real, hakuna venye naweza kaa na ball. Mtu mwenye niko naye hapo hana job. Unakumbuka zile vitu zote nimekufanyia? Mimi hadi ninafika to an extent mimi nadanganya mamangu nataka pesa ya school fees ndio nikupatie wewe, lakini hakuna kitu unajua ku appreciate for real.
Si ati si appreciate and sijasahau any of the things zenye ulinifanyia.
Na mbona hukuwahi niambia thank you? Hata thank you ya mdomo ulikuwa unafaa kuniambia tu once, si mara mbili, once.
You know I'm not good na like kuji-explain na kuongea. That's why I prefer kufanya kitu nionyeshe mtu and nilikuwa na appreciate all that and if sikuwa na appreciate hata singekuwa hapa leo. That's why nimekuja mpaka kukutafuta cause nataka tuongee tusolve hizo vitu zote.
So unanitaka? Uko na pesa? Pesa zimekuja? Ama bado uko ile style tu yenye ulikuwa?
I'm working.
Working.
Yeah.
Uko na kitanda? Uko na kila kitu?
Of course I have.
Wewe sasa.
Eh, si ndio mimi. And see, this is not about what I have and what I don't have or something like that.
Tulikuwa tuongea about zile vitu zilikuwa zina happen na zile issues zenye tulikuwa nazo, at least tujue if we can solve them tuweze.
Lakini kila time unataka kuongea tu maneno ya abortion, ulikuwa unafikiria abortion was the only thing yenye ilikuwa ina happen kwa hii dunia, si ndio? Hakuna kitu ingine, abortion, abortion. So kama niliabort, aha.
Unajua mbona? Unajua mbona? Maybe it doesn't hurt you, but mimi inani hurt. That was the first time it happened.
Oh, haini hurt. Unataka kumaanisha haini hurt? Mtoto alikuwa kwa tumbo ya nani? Si alikuwa kwa tumbo yangu?
Na una feel aje comfortable hivyo ukiongea as if it was nothing?
Unajua ni vile kila time unaongea tu about abortion. Kwani mimi ndo wa kwanza bro?
'Cause haukunipea hata explanation why you did that or anything.
Mi si wa kwanza. Uliniuliza?
I asked, you didn't answer.
Uliniuliza?
You didn't answer.
Uliniuliza time gani? Ulikuwa na time yangu hata?
Niliuliza ukan I was texting, I was calling you, but hata huku una reply calls, huku una nilikuwa nijua aje.
Reverse call. Mimi nitafute pesa, niweke credit kwa simu, alafu nichukue simu yangu, nione reverse call, nichukue simu nikupigie, si ndio?
At least unge make effort hata kama ni kukuja uni explain, si lazima through the phone, hata ungekuja kwangu or something.
Sawa, niliabort. So, tufanye? Unajua hakuna vile mtoto anaweza rudi ndani. Niliabort, sasa unataka nifanye?
If you have to solve that, you have to talk about it. Juu mimi inaniuma. That was the first child that I was going to have, but it's like I'll never have a firstborn sasa.
Lakini sasa nikuulize, nilikuwa na ball. Ball, unajua hata ball ilikuwa ya miezi ngapi? Unajua?
Eh, I know.
Ngapi? Ilikuwa na ngapi?
Ulipata hiyo ball siku ya bash yako, so I know.
Ilikuwa na miezi ngapi? Nauliza, najua ni siku ya bash.
Ilikuwa 3 months old.
3 months. So kama ilikuwa ya 3 months, ulishai kuja kwangu ukaniambia shika hii pesa at least uende ununue chakula, at least ndo mtoto akue vizuri.
Unless
Ushai kuja kwangu ukaniambia hivyo?
nilijua around that time yenye ulitaka kufanya abortion. Okay, niliangalia nikaona probably ile time inaweza kuwa uliget ball ni ya time ya bash yako, but sikuwa najua hizo 2 months that uko pregnant. Nilijua the third month.
Eh, hawezi jua, haunanga time yangu, haunanga time bro, kubali tu. Aki haunanga time.
Nilikuwa na kucall nikitoka job usiku.
Ulikuwa unanicall saa ngapi? Reverse call for real. Ulikuwa una expect mimi nichukue credit yangu nikupe? Si hata sometimes unafaa kuchukua simu yako at least ununue credit unipigie.
Juu mpaka niliokoa mpaka nikaniokoa tena ndo nikucall.
Oh. Sawa, mtoto alitoka. Hakuna kitu yenye tunaweza fanya ingine. Mtoto alishatoka.
And okay, you'll keep on doing that like abortion.
Hakuna vile tunaweza mrudisha. Hiyo nilifanya juu sikuwa na otherwise. Niambie tu kama ilikuwa wewe. Hauna pesa, ulikuwa unataka ni depend kwa mzazi, alafu unajua ile pesa yote alikuwa ananipatia, so ulikuwa una expect ni shida tu kama na depend kwake. Nichukue mtoto nimpeleke, sio ndio ulikuwa unataka?
Okay, mimi nataka ukuwe honest. Ilikuwa juu huku ulikuwa unaogopa that I won't be able to be responsible, ama ni juu your mama alikuwa against mimi kukuwa na wewe?
Obviously unajua hakuna venye ungeweza kulea huyo mtoto. Alafu unajua mamangu, hakuna vile angekubali tu nikuwe na ball nikiwa shule. Unajua tu hiyo ni
That's the fact. Wewe si mtoto wa high school, ukuwa high school, hata kama ulikuwa kampo.
but ni mamangu.
Mbona ukubali your mama make decisions zenye ni between mimi na wewe?
Ni mamangu. Ni mamangu.
She is your mom, but hata mimi my mama alikuwa anajua you're pregnant for me, but she didn't stand between us.
Alishai kuja kwangu akaniambia ati hey, nimekuletea hii, sijui unafaa kutumia hii. Alishai kuja kwangu, hata alikuwa anaonyeshana kama alikuwa na hata hakuwa na reason za kukuja kwangu hata.
Okay, my mom is not going to take care of my responsibilities. So mimi ndo nilikuwa niko responsible for anything. Si my mom, my mama hizi toka kwake akuje kuhandle vitu zetu.
I wish vitu nasema ulikuwa unaweza kuzifanya. But you're just saying nothing.
Naeza, I can.
Hakuna kitu ulikuwa unafaa ku.
'Cause okay, unaweza ni prove wrong kama uliacha ukakaa na ball and then nikashindwa kulea, ndo ungesema siwezi fanya hizo vitu. But mbona ulifanya hivyo? Huku unajua zile plans nilikuwa nazo. First thing, you are not even concerned kujua what nilikuwa nataka kufanya at that time or maybe what nilikuwa nafanya. That's why unasema sikuwa na pesa na sikuwa nafanya kazi, 'cause nilikuwa na work na pesa yote nilikuwa napata, nilikuwa nalipa bills, mimi ndo first born. Nacater mpaka bills za kwetu home. You don't understand vile hiyo ni ngumu, especially kama uko concerned.
So kama wewe ni first born, inamaanisha unafaa kushughulikia familia yako, usahau na mimi, si ndio? Si unataka kumaanisha hivyo?
I took you ukuwa kama part ya familia yangu pia. That's why nilikuwa na hope uta understand.
Familia yako.
Yeah.
Familia. Kuna siku moja ushainichukua ukaniambia twende tukaone mamako. Si unaniambianga tu ongea na yeye na simu. Hello mom, ongea na si unafaa kunipeleka kwenu?
I was planning to do that. I was planning to do that actually vile nilijua uko na ball, but wewe hukunipea that humble time. What you did, ulienda tu kufanya abortion, of which mimi Uniambie tu ukweli if this was your mom that alikupeleka ufanye abortion, because that's what I know will happen.
Usilete mamangu kwa hii issue tafadhali, sawa? It's between me and you, si ndio?
Namleta kwa hii issue juu wewe uliamua at first kumuinvolve kwa mambo zetu.
Nilimuinvolve kiaje? Unajua yeye ni mamangu na lazima aniambie what's wrong and what's right, si ndio?
So your
Aliniambia hakuna venye naweza kuwa na ball, niko shule, alafu sina pesa, alafu hauna kitu.
mom akikwambia you should kill cause ni your mom, unaua.
Hapana.
That's why ulifanya abortion.
Obviously siwezi. Kuua siwezi ua.
But ulifanya, you did abortion.
Si kuua, nilitoa.
That hakuna tofauti.
Kuna tofauti. Si kuua, nilitoa, sawa?
Hakuna tofauti. That is what you did.
Si kuua, sawa? Alafu unajua mimi nilikuwa nakupenda. Lakini ulichukua mapenzi yangu for granted, si ndio?
Kiaje?
Ulikuwa unaona kama huyu msichana, yani ulikuwa unanichukulia tu vile ulikuwa unataka.
Okay, ni nini sikufanya? Ni nini sikufanya?
Ni nini ulifanya?
Ama nilikosea wapi?
Ni nini ulifanya? Okay, ni nini hukufanya? Ni nini ulifanya? Niambie, ulifanya?
Nilifanya vitu mingi, nilisacrifice a lot. Only that wewe huwezi taka kuona zile vitu nilikuwa nafanya cause unataka kufocus kwa zile vitu zenye mimi sikuwa nafanya. You think nimekuja kama sahii nimesacrifice kukuja tuongee tuone if we can try to solve cause I didn't care of something. You don't know that was hard for me to live with that feeling that you're the person that I loved and then ukapata ball yangu, you decided kutoa. That is the first guilt mimi nimehave kulive nayo. The second thing, hakuna siku yenye imego kama like mimi bila kukufikiria. But I'm always afraid that if I take you back, you'll be the same person. Utabehave vile tu ulibehave hiyo time. What if it happens again? Cause sijui about kesho.
So unataka kusema acha tu isikuwe vile nafikiria nani. Unajua hebu niambie, wewe ulikuwa unaniambia unanipenda, nakupenda, ndo the only one.
I just say it.
Alafu hebu kumbuka tu, mimi nakuonanga tu kwa barabara unatembea tu, it's like hata hutaki kuniangalia, unaniona pale unapiga kona, ulikuwa una expect nikuongeleshe aje?
Unajua mbona nilifanya hivyo? After tume break up, I end like to accept that tumeamua to break up. And nilikuwa na suffer a lot. I was just trying to heal or maybe to kujipea some peace. Wewe uliamua usikize advice ya your mom, your friends wenye walikaa wakikwambia I'm not fit for you or something, and ukakataa kunibelieve juu ya your friends. Mbona ungenisikiza mimi? At least ungekuja
Friends. Friends. Sasa umeanza kuingiza mabeshte yangu kwa issue tena, si ndio?
uniulize,
Umetoka kwa mamangu ukaona tu ingie kwa mabeshte, si ndio?
cause uliwa involve. Cause uliwa involve.
Niliwa involve kiaje?
Time ulianza kuwasikiza wakwambie ni nini nafaa kukufanyia na vile mimi nafaa okay.
Hakuna mtu aliniambia kitu tafadhali. Mimi ndo nilidecide.
They did.
I did it all by myself.
Unakumbuka best yako Pesha akiniambia hivi? Whatever mlikuwa mnakaa mkidiscuss naye. And ilini hurt because the first thing, zile issue tulikuwa nazo, instead kwanza uni approach mimi alafu tusolve sisi wawili, unaenda kwanza kwa your friend mwenye alikuwa anaona mimi I'm not fit for you.
So mlikuwa mnaongea na Pesh?
Cause you always trying to compare me with her boyfriend.
Mlikuwa mnaongea na yeye, si ndio? Jibu, mlikuwa mnajaribu kuongea na yeye, si ndio? So mlikuwa mna Oh, friend my foot.
She's your friend, what's wrong with that?
Sasa kama ni beshte yangu, sasa inafaa muende mkaongee behind my back, si ndio? Alikwambia vitu gapi kunihusu?
We didn't talk behind your back cause actually yeye ndo alikuwa anashare na mimi zile vitu mnaongeanga and I thought juu ni friend yako hakuna shida na hizo.
I see. Mlikuwa mnaongea na yeye. So mlikuwa mnaona muongee tu, ako na ball, anataka kutoa. Hakukwambia anataka kutoa ball? Hakukwambia hiyo?
Hakuniambia.
Na ni nini mlikuwa mnaongea kuhusu? Si mlikuwa mnaongea kunihusu, mbona hakukwambia?
Unajua the issue is wakikuadvise you always trying to compare me na boyfriend wa best yako. I can't be that person. Mimi I was just trying to be myself.
Lakini si unafaa kujaribu? Si unafaa kujaribu?
Okay, I'll try, but I'll not try to be someone else. I love you in my own ways.
Mimi sijasema ukuwe yeye.
I'll treat you in my own ways.
Mimi nimesema at least jaribu kunipatia ile maisha mimi ninataka. Sasa unaniweka ni kama mimi.
Ulikuwa unataka nikae kama, unajua mbona? Cause every time Pesha akifanywa kitu na boyfriend yake, ulikuwa unakuja unaniambia you want the same thing from me. And at that time ulikuwa unajua nilikuwa na lot. Mbona ungekuja at least you could talk about something kwa more futuristic, like hata biz or something else. So kitu tu ulikuwa unataka kufanya ni ile kitu yenye best yako amefanyiwa na boyfriend yake. Me, I was not focusing on that.
Okay, mi ni dem, si unajua hivyo?
I know that.
Mi ni dem na unajua mademu wakitembea lazima waongee story, nani alinifanyia hivi.
Of course.
So ulikuwa unataka mimi nikae chini niseme alinipeleka kwa ile nyumba yake sijui.
Nilienda sleepover vile kulikuwa. Oh, kwa mattress chini. Yeye analalia. Hey.
Ni sawa, first najua wewe ni dem. Kama wewe si dem hatungekuwa tuna date.
Na ninafaa vitu mingi sana. Kuna vitu mingi ninahitaji lakini haukuwa in a position to give me, my friend. So ilibidi tu nijitoe. Like, alafu madhara ulikuwa unanionyesha. Mimi nakusaidia kwa kila kitu but I appreciate.
Okay, hiyo iwezi kuwa enough reason ya kuget rid of life.
Mimi nilikufanyia kila kitu.
Ungekaa na mtoi and then ama hata
Sasa tena unarudia tu hiyo story ya mtoi. Si mtoi alienda?
exactly, cause that's the point. Issue ilitoka vile eti ulikufikiria eti me I can't handle my responsibility as a man za kulea mtoto wangu. That's when uliamua to break up, right? So mbona nisiongee about hiyo?
Sasa utashinda ukiongea kuhusu mtoto.
Cause najua hata sahii tuka
Unataka tupate mtoto mwingine, tutapata. Si unajua si tutapata mtoto mwingine. Si unataka mtoto? Tutapata, nitakupatia, utalea, utampelekea mamako. Si hiyo ndio unataka?
I want a family, si mtoto tu.
Na ni nini unashinda ukiongea kuhusu huyo mtu? Alienda. Na kama mtu ametoka ashatoka.
Cause I don't want, sitaki the same cycle ijirepeat tena. Sitaki tena hiyo mama kuja kuwa issue. Juu si story na abortion pekee. Last time ilikuwa abortion. Haujui next time huenda hata tukasema tunataka kuanza something na wewe, like maybe a project. Aseme hataki just because ako against mimi kukuwa na wewe.
My mom. My mom tena.
And lazima usolve yote.
My mom tena. Si umeniambia mimi si mtoto wa high school, umeniambia hivyo. Mimi si mtoto wa high school.
Lazima umake decisions zako.
Na sasa mama anakujia wapi hapa for real? Sasa kama ukitaka kurudiana na mtu unakuja kuniambia it's like unataka turudiane but unataka kuniambia so my mom bado atakuwa involved, si ndio? So kama atakuwa involved basi there is no way hii kitu inaweza work, si ndio?
That's not the point.
Basi usilete mamangu kwa issue tafadhali.
Whatever I'm trying to say, okay, I understand.
Me and you.
Whatever I'm trying to say is that sitaki, let's say this works out.
Thank you.
Sitaki whatever happened, anything ikuje kuhappen tena. Vitu zili happen kwa past, zikae huko tu. Hakuna haja zi happen tena and then like tukuwe na a new beginning. Okay, I want to know that you are changed. You have changed the things vile zilikuwa. Place mimi ulikuwa unaona na wrong, ama place nilikuwa naenda wrong, I'm sure nimegrow a lot, nimechange vitu mingi. Place uliniacha si place niko sahi. Uliacha kama nafanya, nataka kuanza film. Okay, well, hiyo production ya Screen Stars nilikuwa nataka kuanza, nilianza. I'm still doing the film but it's paying at least.
Oh, sasa umeanza kusema we ndo ulifikiria. Nani ndo alikupatia hiyo idea? Nani ndo alikupea idea?
It's you of course.
Si ni mimi? Ulishai kuja kwangu ukaniambia, nilishaanza ile kitu ulikuwa unaniambia, asanti. Ulishai kuja kwangu hata si mlikuwa mnaongea na Pesh, ungeenda tu kwake umwambie, enda tu uambie Gracie nilifanya hivi. But ulifanya kitu kama hiyo?
Ilikuwa hard cause at that time after umeniambia to break up, I was just trying to move on, trying to live my own life.
Hiyo inamaanisha I am nothing to you, si ndio?
And unfortunately I couldn't do that. Nilitry kukaa bila wewe but nikashindwa. That's why tuko hapa leo.
Oh, ukashindwa.
I tried and singeweza.
Naona ungeweza. Juu mimi ndo nilikuwa nakuweka maisha mahali nilikuwa nakupatia maisha yenye ulikuwa unataka. That's why huwezi ishi bila mimi, si ndio? Juu bado unataka nikuje kwako nikufanyie hizo vitu zote, si ndio unataka?
Okay, nataka unisikize kitu moja.
Sina pesa for your information. Ziliisha.
First thing, I appreciate kila kitu yenye ulikuwa unanifanyia and I'm very grateful and I'll always be very grateful. Second thing nataka ujue ni eti I'm very capable of kuhandle bills zangu and my life right now. Na saa hii si ati niko in capital like financial crisis ufikirie mi nakutaka juu ya pesa. I don't need anything from you. I just need you and your love. That's all I need.
So unataka kumaanisha nikikuja kwako nikikuitisha kila kitu unanipatia? Nikitaka anything unanipatia, si ndio?
As long as it's something that is in my power, nitakupea.
Ah, si umesema uko na do? Kwani do imeenda wapi tena? Si umesema uko nayo?
Okay,
That means nikitaka kitu hata kama ni ya 20K unanipatia, si ndio?
unajua I'm trying kuiweka usisound ni kama uko materialistic. That's what I'm trying to do right now. Okay? Sitaki ukuje like na thought ya unakuja, nataka kufeel haukuji juu ya what niko nayo right now. Nataka kufeel unakuja cause you still love me. Hiyo ndo kitu nataka kufeel.
Naelewa, naelewa, lakini sasa lazima unajua nikikuja kwako hakuna vile naweza rudia ile shida yenye nilipata huko. Hata unaelewa, hakuna venye naweza rudi pale.
And nishakwambia hiyo ilikuwa that time I've been struggling, nimeng'ang'ana na life yangu, sahii everything is very different. I moved out of that place na stay in another place, I'm working, I have the production.
Unaishi wapi? Ulihamia wapi juu hata hujaniambia?
Juja.
Oh. Naona umemake a difference at least. Umetoka mahali ulikuwa.
So I want Like a fresh start. Nataka kitu like we start over, kila kitu ikuwe different. Ile life ilikuwa hapo past iliisha. Tusianze kurudi hizo vitu tena.
Na sasa juu ulikuwa unaleta mamako kwa hii issue, ile time yenye ulimwambia nimefanya, nimeabort, nimetoa mtoto, si alikuja kwangu na matusi, si alianza kuniongelesha vile alikuwa anataka? So nikirudi kwake ataendelea tu na ile matusi yake, si ndio?
Okay, my mom alikuwa concerned as a parent. First thing, alikuwa asha kutake kama her own daughter. And then vile ulifanya abortion, unajua vile my mom alikuwa amekupenda. So first thing alikuwa very disappointed na wewe.
Alikuwa ananipenda. Sasa mtu anapenda mtu anakuja kwake na matusi, si hata at least angejaribu kunicomfort ajue ni nini ilikuwa mbaya.
If you think wewe pekee ndo uliget insult, si wewe pekee yako. My mom mpaka alifikiria hata nilikuwa involved. Mpaka akakuja kuniuliza, si hata ungepata mtoto uniletee my grandson ile. Nikamwambia mimi I wasn't in that, but hakuniamini, alifikiria mimi tulikuwa tunafanya nini pamoja.
Sawa, haina shida. As long as mimi mamako hata nilete hizo stress zake, nilikuwa nimemrespect, nilikuwa namfanyia kila kitu, nilikuwa nampigia simu. As long as hata nifanyie hizo vitu zote, as long as umechange, uko na pesa, lazima pesa ikue juu. Obviously hakuna venye tutaenda kuishi huko. As long as una change, haina shida. Tunaweza consider second chance.
Okay.
But kama bado huja change, my friend, it's a no.
My mom haezi kuwa an issue between sisi. First thing, ananipeanga chance ya kumake my own decisions. She's different. Haezi nidecidia life yangu, especially when it comes to relationships na ama mtu mwenye nataka kukaa naye.
But si alikudecide ile time, alikwambia wachana na huyu dem. Wachana na huyu dem, tafuta mwingine. But kama umemwongelesha amechange, it's okay.
Alisema hivyo because of what ilikuwa imehappen hiyo time. If no, ulisikia before akisema kitu kama hiyo, hakuisema, alikuwa so much on your side.
Okay. It's okay.
And I'm sure kila mtu sahi ame move on, kila mtu anataka new start. And that's why niko hapa pia mimi.
Enyewe kuongea tu kweli, mi bado nakupenda lakini uchange. Uchange, uchange kila kitu.
I changed already everything.
Kila kitu.
Kila kitu.
It's okay. Kama umechange, well and good. But kama utabadilikia katikati, utawahi niona tena. Sawa?
I promise I'm not going to change again. I'm still going to be vile unataka nikuwe.
I just hope utakeep promise yako.
And I hope that you're different now too.
Okay, so tumemeet na Ray, tumeongea, and according to vile vitu zimeenda, I think we are going to give ourselves a second chance. So I think tutarudiana, tutaona vile stuff zitaenda, and yeah, we are good to go.
Imekuwa challenge kiasi kwa sana kuanga mtu wa hasira, lakini tumeongea na tumeweza kusolve vitu, tunarudiana and